Wazee wakaangalia namna ya kuvutia tarawehe, kukawekwa na khitami. Hizi khitami ziwe sherehe ambazo kwamba sisi twaziendesha, sio mimi niloweka. Sisi tulirithi kwa wazee wetu, tuliwaona wakitutukua tukaenda nao. Yeo wameondoka, Mwenyezi Mungu atawarahamu, na kwa waliotufundisha Mwenyezi Mungu awalipe, Mungu awalipe. Toyota tukusikiza. Wazee wetu walitaka sana kutuongoza na wakitulazimisha kwenda kila mahala ili nasi tuwe, lakini hatukuwa. Mungu atawarahamu wazee wote waliokuweko tena mbali, wazee wetu, wazee wote waliokuweko ndani ya Amu walikuwa jora moya, kila mwangaliao ni mtu wakipenda kheri, misikiti haikujengwa na mtu, ni mtu tu mejenga, haikuchangiwa afanye lolote. Waliamini kwamba kuna mambo ni kheri tuyafanye, na kila mmoja akaangalia kheri awezayo. Sisi yote toa na misikitini, ukisha kuswali toka wenda zako sketi, idha qudiyat salatu fantashiru, ondokeni mkezi fanyeni. Fikra mbovu zimezotiwa katika Uislamu, na ajabu ni kwamba Waislamu wenyewe ndio wafanyao fikra hizi. Ukimaliza kuswali toka enda zako. Jamanini, hakuna kumshukuru Mungu kwa amekuwafikia umeingia msikitini umeswali. Wangapi wapita barabarani hawana swala, hawana lolote. Yeye wewe tu katika watu wote ukaona wakati wa kuswali umeingia na ukaingia ukaswali, kisa usimshukuru Mungu kuwafikia yale. Wazee waliweka tarawehe, khitami hizi, khitami ambazo kwamba zasomwa katika kumi la mwisho kutoka nusu ya mwezi, layali alwitri, hizi siku za 15, 16, 15, 17, 9 mpaka 21 zote wakaweka na masiku kama haya, baada ya kwamba wenyewe walikuwa wakisoma Qur'ani. Kila msikiti husoma Qur'ani kama namna tuona, lakini walikuwa wakifanya bidii, kila mmoja akitukua siku fulani, leo ndio takhtima yangu, wakihitimisha, wakienda wakihitimisha takhtima kwenye misikiti. Ndio pale uonapo twasoma surati Duha mpaka mwisho. Ile huwa ni watu wenyewe wa msikiti wamesoma Qur'ani. Sasa yeo ndio siku ya khitami, twahitimisha ile Qur'ani, tutaihitimisha. Ndio tukaingia msikitini tena tukasoma, tukaomba Mungu, tukauhuisha ule usiku mzima.
Lakini bahati mbaya sisi tumekuwa tuna haraka, hatuwezi tena kuketi mpaka saa 9 wala saa 10. Pigwa mteu pale, shtuka mazee, kumemalizika, ndao zao. Lakini hatukuweza kuwafuata wazee wetu. Hii ndio namna khitami ikisomwa msikiti wa Lualisefu. Mimi nikiinuka wazee wangu nikiwafuatana nao, nikaenda msikiti wa Lualisefu, nikia msikiti huu, nikaenda msikiti wa Raskopu, bali na msikiti wa Sheikh Biladi, tukaenda msikiti wa Anisa, tukaenda msikiti Mpia, kila msikiti wa kwa Abdalla Hamidi ambao kwamba walikuwa ni wa Mwanamshamu, wote tukaenda tukiwafuata wazee, tukishirikiana nao katika kuomba Mungu na tukifurahi. Kurudi msikitini, hurudi kwa zafa usiku saa 9 saa 10 hurudi kwa zafa. Ya ule tari kulipiga msikitini pale huwa ukiona dhiki, lakini tukipita kwa ukiangalia ulimwengu tuendea uzuri, alhamdulillah. Na hii ndio namna ilivyo. Wakati umebakia mchache, kwa nini hatuifungi na misikiti? Ikiwa huwezi itikafu, lakini usiwate kwenda katika mambo mema. Mwezi ukimalizika nawe ushuhudiliwe.